Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Natoka kidogo
Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Sifa zote kamilifu astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale watakaomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya Kiyama. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Tukiendelea na darsa la kitabu chetu Maqalatul Firaq kilichokiandika Sheikh Nasr bin Abdullah Al-Qifari hafidhahullah, mmoja katika walimu wa Jamiatul Qasim katika nchi ya Saudia. Katika yale ambayo tumeyazungumza katika darsa lililopita, tukatizama au tukaona uhatari wa kugawanyika katika hii dini, na tukaona ulazima wa watu kurejea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kujenga ule umoja ambao mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Ama katika siku ya leo tutaanzia pale ambapo Sheikh amesema asbabu al-iftiraq wa nash'atu al-firaq, sababu za migawanyiko katika hii dini na sababu za kutokea hii migawanyiko au haya makundi ya Kiislamu. Kuna sababu ambazo ukizitazama au kuna baadhi ya mambo kuyatazama ndiyo sababu ya kupatikana migawanyiko katika dini ya Uislamu. Anasema Sheikh, asbabu al-iftiraq wal awamil allati addat ila nash'ati al-firaq kathira, sababu za migawanyiko katika hii dini na mambo ambayo yamepelekea kupatikana haya makundi katika Uislamu ni nyingi sana sababu hizo. Minha ma huwa dakhili, katika sababu hizo kuna sababu ambazo zinapatikana ndani ya Uislamu. Wa minha ma huwa khariji, na kuna sababu zingine ambazo zinapatikana nje ya Uislamu. Mpaka huu Uislamu ujigawe makundi, kuna sababu ambazo zinapatikana ndani ya Uislamu na kuna sababu ambazo zinapatikana nje ya Uislamu. Wa bayanuha fima yati, Sheikh anasema tutazibainisha katika haya yafuatayo. Awalan, al-asbabu ad-dakhiliya, sababu za ndani, bimaana sababu za ndani ambazo zimesababisha pakapatikana migawanyiko katika hii dini. Akasema sababu ya kwanza, at-tafritu fi ittiba'i ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ni watu kuzembea kufata yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sababu ya kwanza katika bimaana katika sababu za ndani ya Uislamu ni watu kuzembea kufata yale ambayo amekuja nayo Mtume, ikawa sababu ya watu kufanya nini? Kugawanyika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha, fa imma ya'tiyanakum minni huda, ikiwa kama utakujieni uongofu kutoka kwangu, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata uongofu wangu mimi hatopotea wala hatopata tabu. Ikiwa kama utafuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kamtuma nayo mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hauwezi ukapotea.
Kisha Allah akasema, waman a'rada an dhikri, yeyote atakayepuuzia ukumbusho wetu ambao ni Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan danka, tutampa maisha ya dhiki. Na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akasema alipowauliza maswahaba, atadruna mal ma'ishatu dank, mnayajua maisha yenye dhiki? Maswahaba akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Akasema adhabul kafir fi qabrihi, ni adhabu ya kafiri ndani ya kaburi lake. Na hii ni moja katika aya ambazo zimekuja kuzungumzia adhabu za kaburini. Kwa yule ambaye atakayepuuzia Qur'an, akapuuzia ile njia ambayo alikuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza atapata maisha ya dhiki kaburini, bi maana adhabu za kaburini. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama aliyakuwa ni kipofu. Kisha akasema rabbi lima hashartani a'ma, ewe Mola wangu mbona leo nimefufuliwa aliyakuwa mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, hali yakuwa duniani nilikuwa naona. Ataambiwaje? Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa, hivyo ndivyo zilivyokujia aya zetu ukazipuuza ukazisahau, na sisi leo tumekusahau. Kwa kupuuzia njia ya mtume ni moja katika sababu za kugawanyika katika hii dini. Jambo la pili, qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, tadammana Allahu liman qaraa alquran, Allah akafungamana au akafunganisha yule ambaye atakayesoma Qur'ani au aliyesoma Qur'ani, wattabaa ma fihi, na akafata ile ambayo iko ndani ya Qur'an, sio kuisoma tu Qur'an. Ndio maana akasema kuna tofauti ya hafidhul Qur'an na ahlul Qur'an. Unaweza kuhifadhi Qur'an na sio katika watu wa Qur'an. Unahifadhi Qur'an unafanya ile kwa kinyume na Qur'an, hapo katika watu wa Qur'an. Watu wa Qur'ani ni wale ambao wanaifanyia kazi Qur'an. Kwa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sema Ibn Abbas, Allah amridhie, kwa Allah akafunganisha yule aliyesoma Qur'an na akafata yale aliyokuwa ndani ya Qur'an, alla yadul fi dunya, kwa mtu huyo hatopotea hapa duniani, wala yashqa fil akhirah, na wala hatopata tabu akhira. Mtu ambaye kaisoma Qur'an na akafanyia kazi aliyokuwa ndani ya Qur'an. Na bila shaka mtu akifanyia kazi aliyokuwa ndani ya Qur'an hawezi akaingia katika makundi potevu. Tayib. Kisha asababu thani, sababu ya pili ambayo ilipelekea kupatikana makundi ndani ya Uislamu, bi maana sababu za kiundani au za ndani ya Uislamu, tahrifu an-nusus alladhi yusammihi al-mubtadi'atu ta'wila, kubadili nusus, kubadili dalili, jambo ambalo watu wa bid'a wanaliita ta'wil, kwa sababu ta'wil ziko aina mbili. Kuna aya inaweza kuja ni adh-dhahir, hauwezi ukaielewa mpaka ufanye ta'wil. Mfano alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm, wale ambao wameamini na wala hawakuchanga imani yao na dhulma. Hii dhulma ni nini? Unarejea katika hadithi ya Mtume akafanya ta'wil hii aya, ilikuja ni dhahir, hauelewi ile dhulma iliyotajwa pale ni ipi mpaka urejee katika ta'wil. Mtume akatafsiri kuwa dhulma hapa ni shirki kwa wale ambao walioamini na hawakuchanga imani yao na shirki. Sasa watu wa bid'a wenyewe wanafanya ta'wil aya za Qur'an au ahadith kupitia akili zao, na ndio maana hapa Sheikh akasema wal muradu bihi at-ta'wil al-fasid al-mardud, makusudio ta'wili hapa ambayo imesababisha kupatikana makundi katika hii dini ni ta'wili iliyokuwa mbaya ambayo inarejeshwa, haikubaliwi katika Uislamu. Fa inna at-ta'wila naw'an, kwa sababu ta'wil ziko aina mbili. Sahih, kuna ta'wili ambayo ni sahihi kama ambayo namaliza kuwapa. Mtume ametafsiri, amefanya ta'wili dhulma akasema nini? Ni shirki. Sawa. Na fata'wilu akasema wafasid, na vile vile kuna ta'wili ambayo ni mbaya. Fata'wil alladhi yuwafiqu ma dallat alayhi an-nusus wa ja'at bihi sunna wa yutabiquha huwa at-ta'wil as-sahih. Kwa Kwa taawili ambayo imekuja ikawafikiana na yale ambayo dalili imeonyesha na yale ambayo yamekuja katika sunna na ikaitabikisha, basi hiyo ni taawili iliyokuwa sahihi. Mfano hii aya ambayo nimewapa, Mtume aliposema kuwa dhulma ni nini? Ni nini Waislamu? Shirki. Kwa hapa tunaona kuwa hii aya alitafsiri kuwa hii dhulma ni shirki ni nani? Mtume, eh? Kwa hiyo hii taawili inakuwa ni sahihi kwa sababu imekuja na dalili ndani ya Qur'an. Sawa? Ama taawil ambao wa taawilu alladhi yukhalifu ma dallat alayhi an-nusus wa ja'at bihi sunna huwa at-ta'wil al-fasid. Ama taawili ambayo imekuja ikakhalifu yale ambayo dalili imeonyesha na yale ambayo sunna imekuja nayo, basi ni taawili ambayo ni mbaya, haikubaliwi. Mfano, Allah ndani ya Qur'an anasema alimuumba Adam kwa mikono yake miwili, sio? Hawa watu wakafanya taawili hii aya kwa kutumia nini? Akili zao. Wakasema hapa mikono si kwamba Allah ana mikono. Allah aliposema mikono miwili, bimaana ni nguvu mbili. Bimaana Allah yuko na nguvu ngapi? Ana zaidi ya nguvu mbili. Aya, Mtume anasema yanzilu rabbuna kulla laila ila samai dunya. Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku hina yabqa thuluthul layl, wakati panabakia ule usiku wa tatu, Allah huwa anashuka katika mbingu ya dunia. Wenyewe wakafanya ta'wil, wakasema hapa anayeshuka sio Allah, anayeshuka ni nini? Tanzilu rahmatuhu, huruma wa Allah ndio unashuka. Kwa wakafanya ta'wili katika aya pasina ya nini? Ya dalili. Kwa hili jambo likapelekea kupatikana makundi. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya makundi tutakuja kuyasoma huku kama muda utatukubalia. Kuna baadhi ya makundi ambayo yamekuja yakakanusha sifa za Allah kwa kutumia nini? Taawili ambayo ni fasid. Sawa? Tayib. Asababu thalith, sababu ya tatu katika sababu ambazo za kiundani bimaana ndani ya Uislamu zimesababisha pakawa makundi, alghulu. Ghulu bimaana kuchupa mipaka katika mambo ya dini. Sawa? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahla alkitab, waambie enyi mliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara, la taghlu fi dinikum ghaira alhaq, msichupi mipaka katika dini yenu pasina ya haki. Wala tattabi'u ahwa qaum, wala msifati matamanio ya watu, qad dhallu, watu ambao waliopotea. Sawa. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine ya katika suratu Nisa anasema Allah, ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum, msichupi mipaka katika dini yenu. Tizameni sababu ya kupatikana shirki duniani ni ipi? Naanza akatuambia sababu ya kupatikana shirki duniani. Anasema Ibn Abbas, kana baina Adama wa Nuh 10 qurun kulluhum ala tauhid. Baina ya Adam na Nuh palipita karne 10. Karne 10 ni miaka mingapi? 1000. Watu wote walikuwa katika tauhidi. Bimaana na yule mtoto wa Adam ambaye ni Qabil alimuoa ndugu yake, alikufa katika tauhid, lakini alikufa na dhambi ya kuua, lakini hakuwa kafiri, alikufa katika tauhid. Kipi kilichokuja kuwatoa watu ndani ya tauhidi hii? Shirki ikapatikana ni kipi? Sheikh. Al-ghulu fi salihin, watu walichupa mipaka kwa waja wema. Naanza kutaja majina yao. Wad, Suwa, Yaghutha, Yauqa, Nasr. Walitajwa katika sura gani hawa? Suratu Nuh. Wakati Nuhu anawalingania watu wake, anasema wakawa anasemaje? Waqalu la tadharunna alihatakum, msiwaachi miungu yenu mkamfuata Mungu wa nani? Wa Nuh. Wala tadharunna wadda, msimwachi Mungu wenu ambaye ni Wadda, wala Suwaa, wala Suwa, wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra.
Anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, hawa walikuwa ni waja wema watano katika zama za Nuh, kabla ya Nuh kuja walikuwa ni waja wema sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani watu wao. Wale waja wema akaenda na fariki mmoja baada ya mmoja. Faauha ilayhim ash-shaytan an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha answaba, kisha Ibilisi akawapa ilham wale watu ili waweze kutengeneza masanamu ya kila umoja, wayatie sehemu ambayo walikuwa wanapenda kukaa kila umoja. Wakatengeneza sanamu ya watu wakaitia pale, swa wakatia pale hivyo. Hawakuabudiwa, wanapita tu pale, wanatazama waja wema, wanaendelea, hawakuabudu. Falamma halaku, walipoondoka sasa hawa watu, hii generation ambayo imejenga masanamu, walipoondoka, wanusiya alilmu, na makusudio ya kutengenezwa masanamu yale yakasaulika, ubidat, yakaanza kuabudiwa sasa. Ndo Allah akamtuma mtume wa kwanza Nuh. Kwa nini anaitwa Nuh ndo mtume wa kwanza? Kabla yake kuna mitume? Hakuna. Kwa sababu ndo mtume wa kwanza aliyekuja kuwalingania watu kuwatoa katika shirki, baada ya shirki kuingia duniani. Ndo Allah akamtuma huyu Nuh alayhi salatu wasalam, na Allah anasema wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna waliomwamini Nabii Nuh isipokuwa wachache. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa haki sio uwingi wa watu, haki sio wingi wa watu. Ndio maana Ibn Abbas, Ibn Mas'ud anasema aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak, jamaa ni yule aliyeafikiana na haki hata kama uko peke yako. Buyenzi nzima watu wote ni watu wa maulidi isipokuwa wewe peke yako, wewe ni jamaa. Ndio ule jamaa siku juzi juzi, na kuna mwingine kibar katika masufi anajulikana sana, mnamjua Motothon Maalim na elimu zake alizokuwa nazo, anatolea dalili kauli yake, kauli ya Mtume anasema la tajtami'u ummati ala dhalala, akatoa kwa hiyo dalili ya nini? Ya maulidi. Mtume anasema umma wangu waweza kukusanyika katika upotevu bwana, wakati hii dalili ni dalili ya nini? Ya ijma, sio dalili ya ilmu. Kwa hiyo anasema hawa watu wote waliokusanyika katika maulidi hawa wawe katika upotevu, haiwezekani bwana. Mtume anasema umma wangu hawezi kukusanyika katika upotevu. Shekhe wa visa huyo, yeye pambane na visa vyake, lakini masala ya kielimu waliotaja wanawazuoni afate kama walivyosema wanawazuoni. Hii ni dalili ya ijma, sio dalili ya mikusanyiko tu. Mfano, watu wakakusanyika kwenye mpira ni Waislamu, si ndio? Kwenye mpira wakaenda pale wakakaa pale kwenye mipira, tutasema ule mkusanyiko pale ni wa haki, kwa sababu hao ni ummati Muhammad walikusanyika katika jambo. Kwa hiyo ummati Muhammad hawezi kukusanyika katika dalala, sio hivyo. Kwa hii la tajtami ummati ala dalala ni dalili ya ijma, sio dalili ya mikusanyiko ya maulidi na mingine. Kwa haki sio uwingi wa watu Waislamu, haki ni yule aliyefuata kitabu wa sunna. Kwa hii ni sababu ya tatu watu kufanya nini? Falghulu sababu dhalali ahli alkitab. Kwa hiyo kuchupa mipaka ndio ilikuwa sababu ya kupotea ahlul kitabi ambao ni Mayahudi na Manaswara. Wakadhalika sababu aliftiraq alfiraq wa dhuhuri albid'a, na ndio ilikuwa sababu ya kugawanyika ya makundi katika Uislamu na bid'a kudhihirika, kuchupa mipaka. Tayib. Asababu rabi, sababu ya nne, ittiba'u alhawa, kufata matamanio. Mtu anaacha dalili ya Qur'ani na Sunna na namna walivyofasiri salaf, bimaana wema waliotangulia, yeye akafasiri aya kwa matamanio ya nafsi zake. Sawa? Anasema Imamu Shatibi rahimahullah, ittiba'u alhawa aslu libtida', kufata matamanio ndio asili ya uzushi. Kufata matamanio.
Yaani mtu anaweza kumpenda shekhe kiasi cha kwamba hata huyo shekhe akipinda yeye simwambii. Hivi kuna mtu alikuwa anampenda Uthman Maalim kama mimi? Ulizeni Kanyosha, zamani nilikuwa nafundisha Qur'an, nilikuwa najiita Abdullah Maalim kwa kumpenda sana Uthman Maalim. Lakini niliposoma nikaona kama nikipinda nikachana naye. So kuna baadhi ya watu ambao akimpenda hata shekhe, hata afanye mambo yatakayofanya, hatoki pale. Kwa kufata matamanio ya nafsi ni sababu ya kugawanyika makundi. Sawa? Tayib. Walidhalika summiya ahlul bid'i ahlul ahwa, na ndio maana watu wa bid'a wakaitwa watu wa matamanio. Sawa? Liannahum ittaba'u ahwaahum, kwa sababu wamefata matamanio yao, ndio maana wakaitwa ahlul ahwa, watu wa matamanio. Tayib. Hizo ni miongoni mwa sababu za ndani ya Uislamu ambazo zimesababisha nini migawanyiko. Tuko pamoja Waislamu? Kweli? Aha, ya kwanza ili ni pitipiti tu tukajendea tukasema tumeelewa, kumbe hamna kitu. Aha, sababu ya kwanza. Naam shekhe. Unaomba ruhusa? Naam shekhe, ruhusa. Ehe, naanza kutaja sababu ya kwanza. Unaona, kumbe nilikuwa najisemea mwenyewe jamani. Asitaki walimu, nataka sisi wanafunzi wa kawaida. Sheikh.
Kuzembea katika dini.
Kuzembea katika dini, hii ni ya kwanza. Allah kubariki. Ehe, nyingine. Naam Sheikh.
Kuchupa mipaka kwa waja wema.
Kuchupa mipaka kwa waja wema. Ehe. Sababu unapokuwa unazungumza nao watu wanakaa hivi. Na ukisema anafanya hivi. Kumbe anapofanya hivi anakuwa anapepea vitokee huku vitokee. Ehe, naam Sheikh. Naam. Kufuata matamanio ya nafsi. Ehe, lingine. Tumetaja tatu, nne. Washataja tatu. Ehe, nyingine ni hayo. Mimi natarasishaga hivi. Sidarashishagi naenda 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 na kuletea kisa cha nimetunga tunasinzia mashaallah nilipanga vyomba. Mimi nadarasishaga nikisema narudi nyuma tunaongea sasa. Bado moja. Tahrifu nusus. Kubadili maana ya nini? Ya dalili. Sawa? Tayib. Kisha kataja thania alasbabu alkharijia, sababu za kiuinje sasa. Hizi ni za ndani ya Uislamu, za nje ya Uislamu sasa ambazo zimesababisha kupatikana migawanyiko katika hii dini. Akasema ya kwanza alkaidul farisi wal majus, vitimbi vya mafursi hawa na majusi. Mafursi kwa ndani mashia. Napata zama Sheikh, kwa sababu mashia asili yao ni Mayahudi, wale ni wafursi. Hakuwatia ndani ya Uislamu kwa sababu si Waislamu asili. Tutakuja kusoma huko fena kama hizi wiki tano zinabaki tutakubalia. Tutakuja kusoma ushia nani mwanzilishi. Asili ya ushia ni Uyahudi. Na wala simuoi mshia wala kumwozesha binti yako Shia. Ukitaka binti yako aharibishwe, muozeshe Shia. Unajua kwa nini? Wenyewe wanajuzisha kuingiliana nyuma, si ndio? Wanajuzisha kumuingilia mwanamke nyuma. Sasa wewe kama umpendi binti yako, mpe huyo bwana binti yako. Tayib. Kwa moja katika hayo ni vitimbi vya hawa watu mafursi na majusi. Wakaleta baadhi ya mambo ndani ya Uislamu ambayo yatasababisha Uislamu watu wajigawe makundi. Sawa. Asababu thani alqaidu alyahudi, vitimbi vya Mayahudi. Na ndio maana Allah anasema lan tardu anka alyahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhieni Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate nini?
Mila zao. Tizama leo kila kitu wanachofanya Mayahudi Waislamu wanaiga. Unaweza kutana mzazi mtoto wake alipozaliwa kumfanyia hakika, si ndio? Lakini birthday kila mwaka anafanya birthday. Sijui maana sikukuu ya mama. Yaani yeye anamkumbuka kama mama yake siku ya sikukuu kama tarehe 8 mwezi wa 3 ndio anamkumbuka mama yake. Wakati Allah anasema wabil walidaini ihsana. Kwa wazazi wanafanyiwa wema kila siku, sio tarehe 8 za mwezi wa 3. Zile sikukuu hazituhusu hata kidogo. Afa kutana watu wanaposti na wanaume wa Kiislamu, eti anaposti mwanaume alivaa kitenge, alitia mtoto kwa mgongo hiyo tariki, eti yuko anapika, mama amechukua anaenda. Yaani unaona kama hivi inawafurahisha kubiposti. Haibafurahishi, hata vichekeshi. Wala havichekeshi. Kwa vitimbi vya Mayahudi vinasababisha nini? Waislamu wagawanyike. Kisha akasema asababu thalith taaribu kutubil falsafa, vitabu vya falsafa kugeuzwa na kuwekwa katika lugha ya Kiarabu. Wakati hili jambo lilipoanza, vitabu vya falsafa vya filosofi vikawekwa katika lugha ya Kiarabu, ikawa sababu ya watu kuvisoma vitabu vile, na ikawa sababu ya makundi kugawanyika au kugawanyika. Na mtu wa kwanza aliyefanya jambo hilo, aliyetoa vitabu vya falsafa akaviweka katika lugha ya Kiarabu ni nani? Ni Abdullah ibn Harun ar-Rashid. Abdullah sio Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid alikuwa khalifa. Ni yale mambo ambayo mnasikia katika visa vya uongo anamzulia, sisi alikuwa mnywa pombe, si kweli. Harun ar-Rashid alikuwa khalifa, tena alikuwa shupavu kabisa kwa makafiri. Wakati anatumiwa barua na mfalme au katika viongozi wa Kisra wa Warumu, akamtisha Harun ar-Rashid, tunakuomba kuanzia leo nyie muwe katika mikono yetu, bimaana nyie si ndio tuwahukumu, la sivyo sasa hivi Uislamu tunauteketeza. Harun Rashid akakamata ile barua anaisoma, yuko ndani ya jilsa, amekaa na mawaziri zake, wakamwona ghafla anabadilika sura kwa kusoma ile barua ambayo inatoka kwa yule kafiri. Mara wakamwona sura inabadilika, mpaka mawaziri wake walikuwa pale wakasikia uoga wote. Akakamata kalamu akaandika barua akasema min Harun ar-Rashid, barua hii inatoka kwa Harun ar-Rashid, amirul au amirul mu'minin, kiongozi wa waumini, ila qalbi au ila kalbi Rum. Sikiliza, kaandika inatoka kwa kiongozi wa waumini kwenda kwa mbwa wa Kiroma. Qara'tu kitabaka ya ibn al-kafira, akusema hata al-kafiri, akafira, akamnasibisha kwa mama yake. Nimesoma barua yako ewe mtoto wa kafiri, na jawabu ya barua yako utaiona kwa macho, sio kwa kusikia kwa masikio. Hiyo hiyo siku Harun Rashid akapanga jeshi likaenda Roma, likawadhalilisha wa Roma mpaka wakubali kuishi kwa kulipa fidia. Kila utasikia watu wanakuambia unamzulia Harun Rashid visa vya uongo uongo, alikuwa mnywa pombe. Kama wewe ni mlevi usizingishi wengine kwa wananywa pombe jamani. Kwa alikuwa ni khalifa. Tena wakati wa khalifa wake Uislamu ulikuwa na nguvu. Alikuwa tani. Lakini mtoto wake huyu Abdullah alikuwa ni khalifa wa saba katika ukhalifa wa Bani Al-Abbas. Ndiye aliwaomba wa Roma walete vile vitabu vyao wakavibadili kwenye lugha ya Kiarabu. Ikawa sababu vile vile ya kuongezeka migawanyiko katika dini ya Uislamu. Sawa? Tayib. Kwa tumemaliza hizi sababu ambazo zimepelekea migawanyiko. Hizi za pili tumetaja za uwinja wa Uislamu ni zipi? Ya kwanza vitimbi vya Mashia na Fursi na wengine. Ya pili vitimbi vya Mayahudi. Ya tatu kubadilisha vitabu vya filosofi Kuwekwa katika lugha ya Kiarabu ikawa sababu ya kupatikana makundi katika huu Uislamu. Tayib. Kisha Sheikh akataja hadithu al-iftiraq, akaitaja ile hadithi ambayo imeashiria migawanyiko katika Uislamu, na kila mtu aelewe kuwa katika Uislamu kuna migawanyiko. Asije kwambia tuwe kitu kimoja. Nimekataa katika darasa lililopita, hakuna umoja wa Uislamu mpaka turejee pale ambapo Mtume amefanya nini, ametuachia. Sio watu wanakutana wadanganya, jamani, hawa vijana wanazungumza zungumza sunna, hawa vijana wa jazba, hawa vijana wa jazba kwenye kuzungumza zungumza sana sunna, wenyewe wanataka kuwagawa Waislamu. Tuwagawa wakati mshagawanyika. Waislamu kitu kimoja. Nauliza Waislamu tuko kitu kimoja? Sipako mashia, sipako maibadhi, sipako masufi, sipako ahlu sunna. Sasa wewe umoja uko wapi? Mpaka mtu akuja kuambia tingo Waislamu wanataka kuvunja umoja wa Uislamu. Ya akhi, Uislamu hakuna umoja kwa sasa, tushakajigawa. Sasa ni sisi ambao tumejaliwa hizi elimu ndogo za kuokota ogota, tukae mbele ya Waislamu tuwafundishe Uislamu wa sawa, ili turejee katika ule Uislamu wa sawa, tuache migawanyiko, ndio tuwe na nguvu. Sasa wewe unataka tuwe na nguvu wakati Shia amwindi kafiri ananiwinda mimi, si ndio? Makhawariji wanatuwinda sisi, mpaka wakakamata kombora makhawariji wakaelekezea kwenye Alkaaba, kombora wanaelekezea kwenye Alkaaba miaka iliyopita. Sasa huyo afu sema ati Waislamu tuko na umoja, umoja gani? Angeelekezea kule kwa makafiri tuone kama tuna umoja sisi, lakini anaelekezea kule kule kwa Waislamu kuonyesha kwa Waislamu hatuko kitu kimoja, na ndio maana hatuna nguvu. Tukitaka tuwe na nguvu ni sisi kurejea katika ule umoja. Sasa Mtume sallama hapa shekhe akataja hadithi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iftaraqat al-yahudu ala ihda au ithnaini au ithnataini wa sab'ina firqa, Mayahudi zama zao wamejigawa makundi 71 au 72. Waftaraqat an-nasara ala ihda au ithnataini wa sab'ina firqa, na vile vile manaswara wakajigawa hivyo hivyo 71 au 72. Kisha Mtume akasema wataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu huu bimaana kusudia dini ya Uislamu itajigawa makundi 70 na ngapi? Na tatu. Sawa, kaipokea Abu Daud na wengine, akasahihisha Sheikh Albani kwenye Sahihu al-Jami'. Wa fi riwayati Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, katika upokezi wa Anas ibn Malik Allah amridhie, Mtume akasema kulluha fi an-nar illa wahida, makundi yote hayo yatakuwa motoni yote isipokuwa limoja. Na tukisema makundi hayo yote yatakuwa motoni, si kwamba ni makafiri, la, kwa sababu kuna ambao kuna bid'a ambayo ni mufassika na wengine ambao ni mukafira, kwa wanastahili moto. Kuna wale ambao bid'a zao ni za fisqi, si aziote katika Uislamu, hawa watakuwa tahta almashia, Allah akipenda atawaingiza peponi bila adhabu, au akipenda atawadhibu bid'a zao. Na kuna ambao bid'a zao ni mukafira, mfano Rawafidha, Mashia, katika itikadi zao wanasema kuwa Mahdi maana imamu wao 12 ambao hawagi asli, ule imamu wao kuwagi, ule ambaye amesema amejificha hawagi, lakini wao wanao, lakini hawagi kwa kweli. Eti siku atakuja atakwenda kwenye kaburi la mama yetu Aisha Allah amridhie, kisha amfufue ampige fimbo za hadi za zina. Na katika wanazuoni wanasema yeyote mwenye kumtuhumu mama yetu Aisha kuwa ni mzinifu baada ya Allah kumtakasa ni kafiri. Na Allah amemtakasa mama yetu Aisha katika suratu Nur kutokana na tendo la zina. Kwa yeyote ambaye atakayemtuhumu mama yetu Aisha zina baada ya kutakasiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni kafiri. Tayeb. Kwa Mtume akasema makundi yote hayo yatakuwa ni motoni illa wahida, isipokuwa limoja, wa hiya aljamaa. Na kundi hilo ambalo litakuwa peponi ni jamaa. Tumesema katika darasa lililopita jamaa ni watu gani?
Tukasema as-sahabatu wattabi'una wa man tabi'ahum biihsan, ni maswahaba na wale ambao waliwafuata wa maswahaba kwa wema. Sawa. Wa fi riwayati Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu qil ya Rasul Allah man hum. Katika upokezi mwingine Mtume aliposema makundi yote motoni isipokuwa limoja, Mtume masahaba akamuuliza ni akina nani ambao wataokoka na moto? Alijibu aje? Akasema aljamaa, masahaba wale wanafuata kwa wema mpaka siku ya kiyama. Wa fi riwayati Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qalu wa man hiya ya Rasulullah. Katika upokezi mwingine wakasema ni kina nani hao ya Mtume wa Allah ambao watasalimika na moto? Mtume akasema hivi, ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao watafata yale ambayo niko nayo mimi mtume na masahaba zangu. Tunataka umoja. Kwa hiyo haya makundi yote haya yakigawanyika makundi 73, Mtume anasema yote ni motoni isipokuwa limoja. Sasa yule ambaye anataka kusalimika na moto afate nini? Alokuwa nayo mtume na maswahaba. Ndio umoja tunaotaka sisi. Siku Shia atajivua ushia wake arejee kwa yale aliyokuwa nayo mtume na maswahaba, tutakuwa kwa watu wamoja. Siku ibadhi atajivua uibadhi wake arejee kunako kitabu na sunna, tutakuwa pamoja. Lakini madam uangali katika yale ambayo uko nayo, kuwalani maswahaba, kuwakufurisha maswahaba wote, wengine kupinga itikadi zao, kaleta itikadi zao, hatuna umoja. Asikudanganyeni mtu kaila man kana, asikudanganya kati akakwambia tuna umoja. La, hakuna mtu ambaye apendi umoja, kwa sababu furqa ni adhabu. Kwa makundi makundi ni adhabu Waislamu, lakini umoja, al-ittihadu quwwa, umoja ni nguvu. Na ndio maana sisi hatutaki watu kuwaficha ficha, waambishe tu ukweli, waambie hivi hatuna umoja sisi. Kwa walinganieni wale warejee katika sunna, ili tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu. Kwa sababu tukifuata kama mtu alivyosema maana alaihi wa ashabi, ni wale ambao tukawafuata wale ambao niko nao mimi na masahaba zangu, hakuna yani si wote tukafuata haya yani Shia tuko naye, ule tuko naye, wallahi tutakuwa na nguvu Waislamu, kwa sababu neno letu litakuwa ni limoja. Sawa? Tayib. Nimesema sitofundisha kitabu chote, nachukua baadhi ya mambo insha Allah ambayo ni muhimu muhimu zaidi. Yote ni muhimu, lakini muhimu zaidi. Kisha Shekhe akataja sifatu ahli al-ahwa, sifa za watu wa matamanio, watu wa bid'a na sifa zao. Sawa? Akasema ya kwanza at-tafarruqu wal-ikhtilaf. Watu wa bid'a katika sifa zao ni migawanyiko tu. Na ndio maana tukasema tumesema darasa lililopita kundi ambazo zimeanza kuzuka ni kundi gani? Kundi mbili ambazo zimezuka na zikapingana katika mambo yao. Ni kundi gani? Rawafidh ambao ni Shia. Zungumza tu Shia. Shia ukizungumza leo Shia ni hao hao. Hakuna leo, yani mtu akizungumza leo Shia anakusudia ni Rawafidh au Babara tisa, hakuna wengine. Kundi la kwanza ni Shia, lingine Khawarij. Haya makundi mawili ambayo yamezuka. Makhawarij wenyewe wakafanya nini katika vitendo vyao? Walimpinga tu. Makhawarij wakamkufurisha Ali, Mashia wakamtukuza. Kwa hizi ni bid'a mbili zilimezuka kwa wakati mmoja, lakini kila mmoja na ya kwake. Makhawarij wanamkufurisha Ali, Mashia wanamtukuza. Kawaida ya watu wa bid'a sifa zao ni migawanyiko, wanajiungaga wakitaka kupiga vita Ahlus Sunna, lakini wao wenyewe wana ya kwao. Ndio Allah akasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Ukiwaona hivi wako pamoja mashallah, lakini kila mmoja nyoyo zake. Unajua hawa masufi wa ora 20 ni mapunda wa mashia.
Hawa sufi hawa mashia wakitaka kukokota watu katika ushia wanapitia mazipunda zao za huku, wanaenda huku. Ndio maana wenyewe wanapinganaga, lakini kwenye maulidi Sheikh wanakuwa kitu kimoja. Mashia na masufi wanapingana katika baadhi ya mambo, lakini kwenye maulidi ni kitu hichi kimoja. Ndio maana ule Jalala ule, afu Allah anajua kuwajalia baadhi ya wazazi kuwapa watoto wao majina maajabu kweli. Ule Jalala ule Shia wa Tanzania ule kiongozi wa mashia Jalala, ile takataka yule, tazama kwenye maulid utamkuta yuko pamoja na yule aliyetolewa katika mufti, katika sijui kama alikuwa ni mkubwa wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa na vituko vituko hivi. Walikata siku moja keki Sheikh, eti birthday ya mtume birthday ya mtume Sheikh. Yaani watu wanazoa katika bid'a mpaka wanapitiliza, eti wanamkatia keki ngo wana hawa mawahabi kila siku wanatupiga vita sisi kwa maulidi. Sasa leo tunamkatia na keki, eti wanatukomesha sisi mawahabi kama wanavyotuita. Sasa wanatukomesha sisi, na ndio maana akasema mmoja katika salaf, albid'atu ahabu ila iblisa min alma'siyah, uzushi ibilisa anaupenda sana kuliko hata maasi. Kwa sababu gani? Unajua, unamjua mwimba muziki huyu mfanya maasi na huu mpiga hizi anashidi za kisufi, shetani anampenda zaidi mpiga anashidi za kisufi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shidi anajiona kwa katika toa, si ndio? Ukimwambia anambia mimi namsifu mtume bwana, kwa huyu kutubu kwake ni vigumu, lakini mwimba muziki kutubu sana kwa anatubu. Ushaga bwana msanii wa Kiislamu au mwimba muziki ya kidunia mwezi Ramadhani anaimba, ushaga muona Waislamu, ushaga muona mpiga muziki anaimba. Kwa sababu gani? Anajua kwa muziki ni haramu, ndio maana ameacha. Lakini mimba kaswida hizi za kukata viuno kwenye kitchen party na kitchen dawa, wenyewe mpaka mwezi Ramadhani wanafanya nini? Wanaimba. Tena nawaambia jamani, msisikilize nyimbo mwezi Ramadhani jamani, tieni kaswida, kwa sababu huyu mtu ni vigumu kutubu, kwa sababu anaona kile ambacho anachokifanya ni ibada. Ndio maana Ibilisi anampenda zaidi mtu wa bid'a kuliko mtu wa maasi. Ndio ule anakuambia hivi, wanatuambia tuache maulidi, hatuachi na tunamkatia keki, kwa sababu tayari kishapotea, hawezi karejea. Sawa? Tayib. Kwa hiyo jambo la kwanza katika sifa za watu wa bid'a ni watu wa migawanyiko. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an aliposema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale ambao wamegawa dini yao wakawa makundi makundi. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wa hum ashabul bid'i wa ashabud dalalat, ni wazushi na wapotevu. Katika sifa ya pili ya watu wa bid'a, ittiba'ul hawa, wanafataga matamanio ya nafsi. Hata umletee dalili, Allah amesema, Mtume amesema, lakini moyo wake umeshamili kwenye ile bid'a, hawezi akabadilika qat, hawezi akabadilika. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fa in lam yastajibu lak, ikiwa kama hawatakuitikia wewe Muhammad, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi tambua ya kwamba wanafata matamanio yao. Kisha anasema waman adall mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, hivi ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anafata matamanio yake pasina ya uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah awaongozi watu madhalim. Sawa? Tayeb. Sababu ya au sifa ya tatu katika sifa za watu wa bid'a, ittiba'u almutashabih wa tarku almuhkam. Kwa sababu katika Qur'an kuna aya ambazo ni mutashabihat na kuna aya ambazo ni muhkamat. Aya ambazo ni muhkamat ni ambazo zimekuja ziko wazi, zimebainisha masala. Na aya ambazo ni mutashabiha au mutashabihat ni aya ambazo zimekuja haziko wazi, hauwezi ukazijua kama haujafuata wanawazuoni. Kwa wanaletaka zile aya ambazo ni mutashabihat ili kuwachanganya watu. Ndio maana wakakatazwa watu wa sunna kufanya mijadala na watu wa bid'a. Mtu wa bid'a anaweza kuja pale Wote zama vijana wengi hapa Buyenzi, kwa nini wale kwenye ushia? Ni wale utoto wa mjini wa Buyenzi, tunajua sio na Buyenzi. Mtu akikuwa akishajua sura 5 ndani ya Qur'ani, kama ile siku panakuja vitu ya kumili, unaona vitu ya kumili, watu waelekee kule, wengine waelekee huku. Tulikuwa tungali wadogo, lakini tulikuwa tunaviona. Palikuwa jamaa mmoja wallahi, alikuwa mkaidi, wataki wastaki, hapa tunaelekea huku tunapinda hivi. Akasema huyu jamaa ndani mwanazuoni huyo, watu wote mzaa tu. Wallahi siku Majuto alifungua yale masomo pale barabara namba 24 ya kusoma Qur'an. Yule jamaa yuko anasoma lam yakuni sheikh. Ndio sura nyoko yemu. Lam yakuni. Sasa yeye ameshasoma kuanzia Nasi mpaka Zalzala. Ewa katika mambo ya dini au nataka kwambia hivi, sijasoma. Lakini usika nidanganya. Sasa wewe hujasoma kudanganyiwa. Au hujasoma lazima kudanganya sheikh. Sasa tazama wa vijana wengi walienda katika ushia kwa sababu ya mijadala. Mtu anakwenda kwenye kundi pale la kahawa, panakuja mmoja kule katika maisha, kwa sababu maisha funzo yake mengine isipokuwa zile shubha. Anakuletea pale shubha moja, kijana anajadili jadili, anapigwa shubha moja, anakuwa lakini ni kweli jamani. Anashinda kisa tafari na atajitoa. Anajikuta ameenda katika ushia. Kwa asili ya watu wa bid'a wenyewe wanataka zile aya ambazo ziko wazi, wanafuata zile aya ambazo zinachanganya watu ili kuwapoteza. Na ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala anasema huwallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Allah Subhanahu wa ta'ala amemshushia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ambazo miongoni mwazo ni mutashabihat na zingine ni muhkamat. Sawa? Fa amma alladhina fi qulubihim zayg, ama wale ambao katika nyoyo zao wana upotevu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao wanafuata zile aya ambazo ni mutashabihat, zile kuwachanganya watu, ibtighaa alfitna, kwa sababu ya kutaka fitna, wabtighaa ta'wilihi, na kutaka kuwafanyia watu ta'wili ambao ni fasid. Sawa? Na ndio maana mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema tala Rasulullah sallama hadhihi alaya, wakati Mtume sallama alikuwa anasoma hiyo aya, Mtume sallama akasema hivi: fa idha ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, ukiona watu ambao wanapenda kufuata zile aya ambazo zinawachanganya watu, sawa, faulaika alladhina sama Allahu fahdharuhum, hao ndio wale watu ambao Allah amewataja ndani ya Qur'ani, jitahadhari nao. Sawa? Tayeb. Na ndio maana Abu Ayyub As-Sakhtiyani rahimahullah anasema ma a'lam ahadan min ahli al-ahwa illa yukhasimu bil mutashabih, simjui yoyote katika watu wa bid'a isipokuwa anapofanya mujadala huleta zile aya ambazo ni mutashabih ila kuchanganya tu. Sawa? Tayeb. Vile vile katika sifa za watu wa bid'a, raddu sunnati sahihati thabita idha khalafat ahwaahum. Watu wa bid'a katika sifa zao huwa wanarejesha hadithi sahihi, hawaikubali kama hiyo hadithi imekwenda kinyume na matamanio yao. Mfano Mu'tazila hawakubali hadithi za adhabu za kaburini kwa sababu zimekwenda kinyume na nini? Na akili zao. Anakuambia mtu anaanza hivi, kweli tukienda pale makaburini tukafufua kaburi tutaona mtu anaadhibiwa? Kwa anarejesha hadithi, Kwa nini? Kwa sababu anaona hadithi hiyo haendi sawa na nini? Na akili yake. Katika hadithi nyingine mtume anasema inzi ikianguka kwenye kinywaji, ile inzi usiitoe hapo hapo, ishindilie ndani ya kinywaji ndio utoe. Kwa sababu bali moja la inzi lina sumu, lingine bali lina dawa. Sasa haujui imeanguka kwenye bali la sumu au la. Kwa wewe ingiza yote ili kama imeangukia bali la sumu, ile lingine litoe nini? Ile sumu ndio unywe. Mu'tazila kaka. Akaka inzi yaka kawe na sumu na tiba.
Wakakataa hadithi. Makhawarij wakakataa hadithi ya kuwatii viongozi. Mtume anasema aje? Wakati Mtume anawaambia masahaba, yati ba'di a'imma, baada yangu patakuja viongozi, la yahtaduna bihudaya, watakuwa hawafati uongofu wangu, wala yastanuna bisunnati, na watakuwa hawafati suna zangu. Hao wanataka viongozi gani? Modere, si ndio? Mtume amesema viongozi wao watakuja, kisha akasema wasayaqumu fihim rijalun, katika viongozi hao watakuwa na vijana wao, qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins, vijana hao wananyoza kishaitani katika miili ya kibinadamu. Watakuwa na roho mbaya sana, si ndio? Mtume anasema aje? Fasma'u wa ati'u. Aliposema hayo maneno, Hudhaifa akasema kaifa asna'u ya Rasulullah in adraktu dhalika, viongozi kama hao nikiwadiriki nifanye nini? Viongozi wa modere hawafuati uongofu wa Mtume wala hawafuati sunna, wapo wapo tu, nikiwadiriki nifanye nini? Mtume akasema hivi, fasma'u wa ati'u lilamir, msikilizeni na mumtii huyo kiongozi. Wa in duriba dhahruka, hata kama utapigwa na huyo kiongozi, wa ukhidha maluka, na ukachukuliwa mali zako kwa dhulma na huyo kiongozi, fasma wa ati, msikilize na umtii. Makhawarij katika hii ya mwisho mwisho huku Mtume aliposema wa in duriba dhahruka, hata kama utapigwa na kuchukuliwa mali yako, mimi na sisi tunaona kama huu pokezi ni dhaifu. Unaona? Kwa sababu asili yao wao, kama utakuja kusema huko mbele, wenyewe kubaliana na viongozi. Ndio maana unasikiaga, ukiona tu mtu anasema hivi, ule kiongozi wa Saudia ule ni kafiri ule, analeta muziki. Jua kama yule jamani kharij. Tuseme aleta muziki Waislamu, tuseme aleta muziki. Muziki ni ukafiri. Ni ukafiri. Alifanya maasi makubwa, alifanya madhambi makubwa ambayo anataka atubie kwayo. Lakini kiongozi anapokuwa katika sifa kama hizo, ambaye ni Muislamu hajaacha Uislamu, haijuzu kumpiga vita, isipokuwa yule ambaye atakayefanya ukafiri wa wazi. Ndio Mtume akasema huyu pigeni vita na muondoe, lakini kwa masharti. Au alifanya ukafiri wa wazi. Jambo la pili, muwe na uwezo wa kumuondoa. So wewe unaanza kofia yako kama yangu mbele ya ndio nini? Brand imekaa hivi na kofia yako. Sheikh, utapigwa mwenyewe utakuta kofia ya Sheikh. Ni mtu kiongozi kafiri anaondolewa mpaka watu wawe na uwezo wa kumuondoa. Hii ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, hata kama mtakuwa na uwezo wa kumuondoa, pasipatikani uharibifu. Watu kumtoa kiongozi, watu wakapatikana uharibifu, wakapigana vita, wakauana. Kama yote atapatikana haya, haijuzu hata kafiri kumtoa. Mnakuwa na subira. Ndio maana ukisoma maswahaba walisali hadi nyuma viongozi walevi. Ibn Abbas yuko nyuma, habrul umma wa turjumanul Quran, wanamuita Ibn Abbas kwa ni mwanazuoni wa huu umma na ni mfasiri mkubwa katika ufasiri wa Qur'an. Lakini msikilize Ibn Abbas, Mtume alifariki na miaka mingapi? Mtume alifariki Ibn Abbas na miaka mingapi? Ibn Abbas kazaliwa Maka au Madina? Ibn Abbas, Mtume amefariki na miaka 9. Ibn Abbas, Mtume amefariki yuko na miaka 9. Lakini tazama hii miaka 9 elimu aliyochukua kwa Mtume. Kisa si watoto wetu leo, mtoto anatoka kule Mbabara 20 mpaka kipora kule juu, mzazi anamwacha. Sikia furaha bwana, acha furahi. Kama kufurahia hapa duniani atafurahia wapi? Motoni. Tunataka furahi, basi tufurahia huko. Watoto wadogo wa Ibn Abbas, leo tukimtaja Ibn Abbas katika tafsiri, bali katika wanafunzi, katika watu ambao kwa tafsiri ya Qur'ani wanakubalika, wanafunzi wa Ibn Abbas kina Mujahid. Lakini mtume alifariki kwa miaka 9. Tujiulize, mtoto wako ana miaka 15 leo ana kipi katika dini? Miaka 15 mtoto wako ana kipi? Hili ni swali ambalo kila mzazi ajiulize. Allah amuhifadhi ndugu yangu hapa Ismaili. Wakati mimi sijaoa nilikuwa namuonea wivu baba. Kwa sababu gani? Niliwahi kwenda kutembelea kwake. Watoto wake kile kipindi nadhani kuna miaka 2 au 3, sio Sheikh? Wallahi mtoto anafundishwa Qur'an na mama yake mzazi. Walikuwa sasa kumaliza juzu la ama hicho kipindi. Niko pale sasa, huu mtoto hapo nahifadhi kwa majini majini. Kutaka watoto hivi umri mdogo. Lakini watoto wetu hapa nasema mtoto wetu amaboko amaboko amaboko. Hata imba amaboko ndio anakuwa mrefu mrefu mrefu, mwisho anakuwa mwizi. Kwa hiyo tazameni watoto wenu muwafunze mapema Sheikh. Sawa? Tayib. Kwa katika sifa za watu wa bid'a au watu wa matamanio ni kurejesha hadithi sahihi medamu imekwenda kinyume na akili yake, haipendi. Hayo hadithi hatuikubali. Sawa? Ndio maana kwa kutana wengi wao wamepinga mpaka adhabu za kaburini. Sifa ya tano, bughdhu ahli sunnati wal hadith wal athar. Katika sifa za watu wa bid'a wanaochukia watu wa sunna. Wallahi hakuna mtu wa sunna. Ukiona wewe, ukiona Allah ni kingi na jambo. Siku utaonaga sufi amenisifu. Sufi ule mzee wa maulidi au watu wengine anakutaka nisifu Abu Muhsin, kweli wewe kijana mzuri. Hiyo siku hiyo takwenda nifanye toba. Alafu nimwambie Allah nielekeze wapi nimekosea. Kwa sababu hakuna mtu wa bid'a yeyote anaweza kumsifu mtu wa sunna, wala anaweza kumtetea mtu wa sunna kwa nyuma yake. Hamna. Katika sifa zao ni kuwachukia watu wa sunna. Ndio walimpachika mpaka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah lujina. Sisi ni mawahabi. Kwa nini wanamchukia? Kwa sababu alikuja akabainisha mambo yao, akakataza shirki, akakataza bid'a. Ndio maana leo wanamchukia. Hana dhambi nyingine isipokuwa hiyo. Sawa? Tayib. Qala Abu Hatim ar-Razi rahimahullah, Abu Hatim ar-Razi anasema alamatu ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar. Katika alama za watu wa bid'a ni kuwatia dosari watu wa sunna na kuwachukia. Sawa? Bali akasema Ahmad ibn Sinan al-Qattani rahimahullah, laisa fi dunya mubtadi', hapa duniani hakuna mzushi yoyote yule illa wa huwa yubghidu ahla alhadith, isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Hapa duniani hakuna mtu wa bid'a isipokuwa anawachukia watu wa sunna. Hapa duniani hapa hakuna mtu wa bid'a ambaye atakwambia tena mpenda mtu wa sunna hata mmoja. Sasa wewe kama mtu wa sunna unaona watu wa bid'a wanakupenda penda, ndugu yangu, wala jichunguze. Kuna kitu ambacho umeanguka ambacho kinamridhisha yeye, ndio maana akakupenda. Lakini kwa Abu Muhsin ukitaka kupaka mafuta, nachikwambia ukweli mapema. Sipakanage mafuta Waislamu. Sipakanage mafuta kamwe. Na sina hamu ya kupendwa na mtu wa bid'a. Maisha yangu mimi sina hamu ya kupendwa na mtu wa bid'a. Hata nikibaki na watu wawili msikitini natoa darasa, wawili hao wamekaa wanisikiliza hapa, ni bora kwangu kuliko kukaa na watu wa bid'a hapa ambao wajifaa kama wanipenda. Tayib. Kisha akasema wa idha ibtadaa ar-rajul, na mtu anapozua uzushi katika dini, nazaa halawata alhadith min qalbihi, uondoa utamu wa hadithi katika moyo wake. Mtu akizua bid'a, utamu wa hadithi katika moyo wake anauondoa moja kwa moja. Hata kumtajia maneno ya Mtume ana tu kama unampotezea muda yani. Sawa. Ya sita katika sifa za toa bid'a, tumalizie katika hizi insha Allah. Tarku intihali madhhabi salafi wa adam alintisabi ilayhi, ili kila mtu alizingatie, na kama kuna shaka wako analipinga hili basi mfikishie. Katika alama, sio mimi, katika alama za watu wa bid'a Ni kuto kujinasibisha na usalafi. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi, hakuna aibu kwa yule ambaye atadhihirisha madhehebu ya salafi. Akadhihirisha as-salaf ni wale ambao waliotangulia ambao ni mtume na maswahaba na tabiuna. Hakuna aibu kwa yule ambaye atajinasibisha na madhehebu ya salafi, jinasibisha na wale, hamna aibu. Wantasaba ilayhi, na akajinasibisha kwao. Wale ni as-salaf, sio ukajinasibisha kusema ana salafi. Sheikh anasema bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali inatakikana umkubalie hilo kwa makubaliano ya wanawazuoni. Na hapa Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa anamjibu Al-Izz ibn Abdissalam rahimahullah, alikuwa katika wanazuoni wa sunna, lakini alikuwa anakataza watu kujinasibisha na usalafi, eti mtu asijiite salafi. Sheikhul Islam akamradi akasema kuwa ni ittifaq ya ahlul ilmi kujinasibisha na usalafi. Kwa sababu gani? Lianna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwa sababu njia ya salafi haiwi isipokuwa ni haki. Kwa hili jambo la kujinasibisha na usalafi ni ijma, na ijma ni hujja. Watu wa fiqh wanajua hili. Kuna kitabu, sunna, ijma na qiyas. Zingine ni mukhtalafu fi au fiha, lakini ijma ikija katika sharti za ijma, wanawazuoni wa zama hizo wakikubaliana jambo, hilo jambo inakuwa dalili. Bimaana wanawazuoni wa baadaye wakija wakilipinga la wa baadaye hawalichukui, wanachukua lile la wale wa mwanzo. Ijma ya kwanza ni ijma ya maswahaba, kisha tabiuna, kisha wale wafuata hawa tabiuna wakikubaliana jambo kama dalili, wakuja baada yao wakilipinga, wale wa baada yao tulikubali, kwa sababu ikishakuwa ijma itaishakuwa dalili. Kwa Sheikhul Islam akasema kujinasibisha na usalafi ni ijma. Sasa leo aje mtu akwambia ati haifai, haifai, wewe unapinga ijma kama nani? Unapinga ijma kama nani? Ah, watoto hiyo salafi sitoi. Nikiona bango langu limeandikwa pale, taandika Abu Muhsin Minani Abdullah As-Salafi, na sintolitoa kwa sababu nina ijma ya hili jambo na ninafuata madhhabu salaf. Kwa sababu nijifiche nani? Nijifiche kwa nani? Sijifiche kwa mtu. Sawa? Kwa anasema mmoja katika salaf, shi'aru ahli albid'ah, katika matendo ya watu wa bid'ah, huwa tarku intihali ittiba'i salaf, ni watu kuacha kujinasibisha na usalafi. Sawa? Kisha shekhe akataja sifa ya mwisho katika sifa za watu wa bid'a, akasema takfiru ba'dihim ba'dha. Watu wa bid'a katika sifa zao wanakuaga wanakufurishana wao kwa wao. Iwe kimpinga huyu anamkufurisha. Lakini ndugu yangu, japo nimekukufurisha, Wahabi amezua kule jambo, unaonaje tujiunge? Wanajiunga, wanakwenda kule Wahabi, wote Wahabi huyu. Unaona? Lakini wakimaliza kumpiga vita Wahabi, wanarudi huku. Lakini wao ni khalif katika mambo yangu, kafiri wewe. Unaona? Ndio kawaida tu wa bid'a. Wanakufurishana wao kwa wao. Sawa? Tayib. Na ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Ukiwaona hivi kwenye vikao vyao wako pamoja, lakini ndani ya nafsi kila mtu kwa kivyake. Kwa insha Allah leo tutosheke na haya katika Ijumaa Jumapili insha Allah, Ijumaa nne mardi nyingine tutaendelea pale ambapo tutakuwa tumefikia insha Allah, ili tuanze kuzungumzia sasa ya makundi potevu ambayo ndo lengo letu kuyazungumzia Katika hizi siku chache tusikosi hata kufata au kubainisha kundi hata limoja, na kundi ambalo tutakuja kuanzia ni kundi la makhawarij insha Allah. Hili kundi lazima libainishwe na makundi ambayo, kwa sababu makhawarij wamejigawa makundi, tutakuja kutaja na makundi yao hawa makhawariji, ili watu waishi wanajua. Sio ibada anakuja pale kupiga zako laki yako moja unakwenda kutafsiri na wewe kufanya tarjama kwa misikiti ya maibadhi. Ibadhi anawaambia Allah, jamani, Allah hana mikono bwana. Ukisema Allah ana mikono, anasema kwa Kiarabu eh. Allah ana mikono, ukisema Allah iko na mikono kwa mfanisha na viumbe. Na wewe unakuja unatarjama vile vile. Anakanusha sifa ya Allah na unatarjama vile vile. Kwa sababu ya laki moja. Ukipewa milioni wewe. Anasema unaweza kuturudilia sifa ya tatu na ya nne. Nishafunga kitabu jamani. Nimesema ya tatu ni ipi? Ambayo Ahmed ameziandika hapo. Katika sifa za watu wa bid'a eh? Ya tatu
Ni kufuata aya zinazochanganya, maana mutashabihat,
ittiba'u al-mutashabih, kufuata aya zilizochanganya na kuacha aya zilizokuwa wazi.
na kuacha aya za hukumu,
Ya nne
kuzirudisha hadithi na sunna sahihi
kurejesha hadithi ambazo ziko sahihi kwa ambazo zimepinga akili yako.
ziko sahihi.
Nadhani ndio hivyo inshallah. Naam, subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.